Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya leo tena ametupa kibali na nafasi ya uhai na uzima. Mpenzi msikilizaji wangu, sisi ni watumishi wako ambao tumekuja leta neno la Mungu kwenye kipindi hiki cha neno la unabii na uponyaji. Mimi kwa majina yangu naitwa Nabii John Rwesia. Tumesogea mbele zako ili kukuletea neno la Mungu. Tunasogeza neno la Mungu kwenye maisha yako ili wewe ambaye umeumbwa na Mungu uweze kuwa salama, kwa sababu neno la Mungu ni uhai, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni baraka, neno la Mungu ni afya. Jiandae kupokea neno la Mungu lililoambatana na uponyaji na uzima, kwa sababu tumesimama hapa, tumekuja hapa ili kuleta majibu ya maisha yako. Tumekuja kutangaza majibu ya maisha yako. Leo ni siku ya kesi yako kufutwa. Nimekuja kuifuta kesi yako, na Yesu amenileta leo. Nasimama leo kufuta kesi yako. Nimekuja kufuta kesi. Kuna watu wana kesi mbalimbali. Watu wana kesi za magonjwa, hiyo ni kesi. Kuna watu wamehukumiwa mabaya, magonjwa, wamehukumiwa mateso kwenye maisha yao. Shetani amewahukumu, wachawi wamekuhukumu, wameweka mateso kwenye maisha yako. Mimi leo nimekuja kufuta mateso, kufuta hizo kesi kwenye maisha yako. Bible inasema kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya 19 mstari wa 30, Bible inasema Yesu alisema imekwisha. Alilia akasema imekwisha. Imekwisha nini? Alipoenda msalabani alikuwa anafuta kesi zote zinazomkabili mwanadamu, kesi mbalimbali ambazo zinamkabili binadamu ndizo ambazo zilimpeleka Yesu msalabani. Alihakikisha amezibeba zote na amezifuta zote kwa njia ya mauti ya msalaba na kwa njia ya damu ya Kalvari. Na ndipo sasa akatangaza imekwisha, kwamba amefuta kesi ya magonjwa, kesi ya mauti, kesi ya madeni, kesi ya kifo, kesi za maisha yoyote ambayo yanakusibu, yanakusumbua. Ndio maana Yesu alitangaza imekwisha.
Amen.
Leo nimekuja kufuta kesi kwenye maisha yako. Jiandae hapo ulipo, kesi yako inafutwa leo.
Amen.
Kesi iliyosumbua maisha yako kwa muda mrefu, magonjwa yaliyokusumbua kwa muda mrefu, shida iliyokusumbua kwa muda mrefu, hiyo ni kesi ambayo imeandama maisha yako, leo inafutwa. Na leo nimekuja kufuta kesi mbalimbali ambazo zinawasumbua watu wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Yohana ile sura yake ya 8 kwanza mstari wa kwanza mpaka 11, Bible inazungumza kisa kimoja cha mwanamke mmoja ambaye alikuwa amekamatwa na watu, wamempeleka mbele za Yesu, tayari wameshamhukumu kwamba apigwe mawe mpaka afe. Wamemleta mbele za Bwana Yesu, asema mwanamke huyu amefumaniwa. Sasa kwa sheria na Torati tuliagizwa apigwe mawe mpaka afe. Walikuwa wameshamhukumu kifo, wamemsogeza mbele za Yesu wakidhania kwamba Yesu naye atawaunga mkono kwamba yule mama aweze kufa. Nataka nikwambie, Yesu hafurahishwi na kifo cha mtu. Yesu hafurahi kifo cha mwenye dhambi. Yesu hafurahi mateso ya mwanadamu awa yote.
Amen.
Anatamani watu wote wawe salama, wasamehewe dhambi, waponywe magonjwa, waishi maisha furaha ya amani, wawe mbali na kesi mbalimbali.
Amen.
Biblia inasema wale watu walipomkamata na kumsogeza mbele za Yesu, wakamwambia Bwana Yesu, huyu mwanamke anapaswa kupigwa mawe mpaka kufa. Biblia inasema Yesu aliinama chini, akachukua kidole chake, Bwana Yesu akaanza kuandika chini. Yesu alipokuwa anaandika chini kwa kidole, ndipo unapotazama ya kwamba Yesu alikuwa anafanya download, alikuwa na download maisha ya watu ambao wamemshtaki yule mwanamke kwa habari ya mauti na kufa. Kila mtu alifunguliwa screen TV kwenye miguu yake. Yesu akafungua picha za maisha moja moja aliyekuwa anamshtaki yule mwanamke. Ndipo Biblia inasema Yesu akainua kichwa, wao wakakazana kupiga kelele wakingoja Yesu ape ridhaa ya kumpiga mawe na mwanamke aweze kufa. Mpenzi msikilizaji wangu, haijalishi umekosea kiasi gani, unaposikia neno hili, Yesu ni wa huruma, Yesu ni wa neema, Yesu ni mwingi wa rehema, anakwenda kukusamehe na kufuta kesi zako zote.
Amen.
Usikate tamaa. Leo Mungu amenileta kwenye studio hizi. Leo Mungu amenileta kwenye mawanda haya, amenileta kwenye media hizi. Mimi nimekuja kufuta kesi yako. Yesu amenituma nitangaze kesi yako imefutwa.
Amen.
Kesi ya magonjwa imefutwa.
Amen.
Kesi ya madeni imefutwa. Kesi ya mauti imefutwa.
Amen.
Bible inasema Yesu akainama tena chini, akaanza kuandika. Anapoinua kichwa chake, wale watu walipotazama chini ya miguu yao, wanaona maisha yao, wanaangalia season ya maisha yao, maisha yao yalivyojaa dhambi, yalivyojaa mabaya na uovu. Kwa sababu Yesu akasema yeye asiye na dhambi au wa kwanza kumpiga mawe mwanamke huyu. Na anapoambia hilo neno, kuangalia wale watu kwenye miguu yao, wakakuta kila mmoja amewekewa video, amewekewa screen TV kwenye miguu yake. Kwa anaanza kujiona maisha yake, safari zake, kila hatua maisha yake yamejaa dhambi. Kabla Yesu hajainua kichwa kwa mara pili, anainua kichwa anakuta kuanzia aliye mkubwa mpaka aliye mdogo aliyekuwa ameleta mashtaka ili mama aweze kupigwa mawe, mwage damu, afe. Wote wamekimbia, dhamira zao zikawasuta, wakahukumiwa, mioyo yao ikawahukumu, wakakimbia, kila mmoja akaenda zake. Yesu anapoinua kichwa akakuta wale watu ambao walimsukumiza yule mwanamke ili waweze kumuua, watu wameondoka, amebaki peke yake yule mwanamama. Ndipo Yesu akauliza, wako wapi washtaki wako? Mwanamke akamwambia, wameshaondoka. Yesu akasema, kwa sababu wameshaondoka, hiyo kesi imefutwa, enenda zako, usitende dhambi tena. No matter umetenda dhambi kiasi gani kwa maisha yako, lakini leo Yesu anafuta kesi zako. Jambo la msingi analosema, akamwambia yule mwanamke, enenda zako, usitende dhambi tena. Lakini baada ya kuokoa uhai wake, Yesu anataka uhai wako uokolewe, maisha yako yaokolewe, makosa yako yasamehewe, dhambi yako isamehewe, madeni yako, matatizo yako, kesi yako, adha mbalimbali ambayo inasumbua maisha yako ifutwe leo.
Amen.
Leo nimekuja natangaza ya kwamba kesi yako sasa leo imefutwa.
Amen.
Kesi uliyoteseka nayo kwa muda mrefu leo imefutwa. Hautakuwa mgonjwa tena. Wewe uliyekuwa umepata ajali, nasema viungo vyako leo vinarecover, vinakaa sawa. Wewe ambaye uko hospitalini unasumbuliwa na magonjwa mara leo mara kesho, leo natangaza hapo ulipo unanisikiliza kwenye hospitali uliopo, natangaza Kesi yako ya magonjwa imefutwa. Wewe uliyeko nyumbani, kesi yako ya magonjwa imefutwa.
Amen.
Wewe ambao una kesi ya biashara, unafanya biashara haziendi, havina mafanikio, hiyo nayo ni kesi ya aina nyingine. Hiyo kesi yako imefutwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo nimekuja kufuta kesi. Wewe unanisikiliza, ndiye nimekuja kwa ajili yako kufuta kesi na kusumbua kwenye maisha yako. Bible inaendelea kusema ya kwamba Yesu alisema imekwisha. Imekwisha nini? Imekwisha kesi yako.
Amen.
Alimaliza kesi yako pale msalabani. Yesu hakuwa mwenye dhambi, Yesu hakuwa mwovu, Yesu hakuwa mkosaji. Aliyabeba makosa ya mwanadamu, alibeba kesi ya mwanadamu, ndio maana akahukumiwa. Bible inasema alihukumiwa kifo, walimhukumu kifo msalabani. Kwa nini hawezi kuhukumiwa asiye na kesi, asiye na makosa? Kwa nini? Alibeba makosa yako, alibeba dhambi ya mwanadamu, alibeba kesi ya mwanadamu, akahukumiwa pale. Na alipoona amebeba zote na zimehukumiwa msalabani, alitangaza imekwisha. Nami natangaza leo sawa sawa na neno la Bwana ya kwamba imekwisha. Kesi yako imekwisha.
Amen.
Kesi iliyokutesa, umesumbuka vya kutosha, umehangaika vya kutosha, imekwisha kesi yako.
Amen.
Kwa jina la Yesu natangaza imekwisha.
Amen.
Magonjwa ambayo yalikukalia, magonjwa ambayo yalikuwa yanakusumbua, leo yamekwisha. Hiyo kesi imefutwa. Na kama ulikuwa mgonjwa, hebu angalia mahali palikuwa panakuuma, naiona nguvu ya uzima. Kesi yako imefutwa, umeshapona, uko mzima, uko salama, umefunguliwa, umewekwa huru, umefunguliwa.
Amen.
Naona nguvu za giza zinachomoka. Hayo mapepo, hao wachawi waliokuwa wamehukumu maisha yako, walikuhukumu magonjwa mpaka kifo, walikuhukumu maskini na ufukara mpaka kifo, waliokuhukumu mateso mpaka kifo, waliosema hautaolewa wakaleta hukumu ya kutokuolewa kwenye maisha yako au kutokuoa, hiyo hukumu leo imefutwa.
Amen.
Utaoa na utaolewa. Waliokuhukumu kwamba utazaa, wakaweka hukumu ya kutokuzaa, leo natangaza utazaa. Waliokuhukumu ya kwamba utakufa kabla wakati wako, leo natangaza hizo hukumu zimefutwa. Uishi miaka mingi yenye baraka, yenye ushindi, yenye uzima, yenye baraka za kimbingu, ukamfurahia Bwana, uwe na ushindi tele. Kesi zote nazifuta leo kwa damu ya mwanakondoo, damu ya Yesu Kristo, damu ya msalaba.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo kesi iliyokuwa inakusumbua sasa leo imefutwa, haipo tena. Hiyo kesi ya magonjwa, kesi iliyokuwa inasumbua miguu yako, unashindwa kutembea, hiyo kesi yako imefutwa leo. Uliokuwa unasumbuliwa na kichwa, unasumbuliwa na tumbo, unasumbuliwa na kansa, unasumbuliwa na sukari, unasumbuliwa na kifua, leo kesi yako imefutwa. Narudia tena, kesi yako imefutwa, kesi yako imefutwa, kesi yako imefutwa. Pokea uzima, pokea afya, pokea uponyaji, pokea ufungulivu. Umekuwa mzima sasa kwa jina la Yesu Kristo. Shetani apende asipende, imekuwa kwako ya kwamba umebarikiwa na umekuwa mzima na mwenye afya njema. Barikiwa na Bwana kwa jina la Yesu. Ni mimi ndugu yako Nabii John Lwesya wa kipindi cha Neno la Unabii na Uponyaji. Ninaamini umebarikiwa. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi kwa namba hii ya 0765 81 65 03. Tuma neno lako, jina lako, neno lililokuwa linakusumbua, alafu naandika kwa imani, imekwisha. Na una ushuhuda, unaweza ukatuma kwa message ushuhuda wako. Tumepokea shuhuda mbalimbali, mikoa mbalimbali, watu wanafunguliwa, wanaponywa magonjwa sugu kutoka Mpanda na mikoa mbalimbali ambayo Mawanda anafika. Watu wamefunguliwa sana, wamebarikiwa sana. Kwa nini kinaitwa kipindi cha neno la unabii na uponyaji? Once unapoanza kusikiliza tu neno, uponyaji unaanza kutembea. Roho Mtakatifu anaanza kuachilia deliverance, ufungulivu kwenye maisha yako. Ninatamka leo, saa ya mateso, saa ya kesi yako ni leo kufutika. Hauna kesi tena.
Ya Yesu imekufungua.
Amen.
Neema ya Mungu imekuweka huru. Baraka za Bwana ziko juu yako. Kesi aina mbalimbali imeondolewa kwenye maisha yako. Kesi aina mbalimbali imefutwa kwenye maisha yako. Kesi ya ndoa imefutwa kwenye maisha yako. Kesi yoyote imefutwa kwenye maisha yako. Kesi ya ndoto mbaya imefutwa kwenye maisha yako. Kesi yoyote imefutwa leo kwenye maisha yako. Hauna kesi yoyote tena. Yesu amenituma kwa damu yake nitangaze, huna kesi tena. Ulikuwa huwezi kuinuka, anza kuinuka. Ulikuwa huwezi kutembea, chukua tendo la imani, anza kutembea. Ulikuwa huwezi kusikia, masikio yako sasa yanasikia. Ulikuwa huwezi kusema, anza kuongea. Naona utasi unaondoka, naona ububu unaondoka, naona uziwi unaondoka. Kesi ya kuwa kiziwi imefutwa, kesi ya kuwa bubu imefutwa, kesi ya kupoza imefutwa, kesi ya HIV imefutwa, magonjwa mbalimbali, kesi zote zimefutwa. Wewe umekuwa mzima leo, umekuwa mzima leo, umekuwa mzima leo, umekuwa mzima leo, umekuwa mzima leo. Kesi zako zimefutwa, kesi yako imefutwa, umekuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimetangaza kesi yako, kesi zako zimefutwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila tatizo lililokuwa likikabili maisha yako sasa basi limeondolewa, halipo tena kwa jina la Yesu Kristo. Nimekubariki kwa neno la Bwana. Amen.
Amen.
Naweza ukapiga simu kwa namba hizo kwa shida mbalimbali.